Tutakuwa tunafanya vita, au unaweza ukaandika vita dhidi ya roho ya kushindwa pindi mpenyo au mafanikio yanapokaribia. Katika uzoefu wangu binafsi wa maisha ya wokovu na vita ya kiroho, moja ya kitu ambacho nimeweza kuexperience au nimeweza kujifunza na nimeweza kuona, kuna moja ya tatizo ambalo mara nyingi linawapata watu wengi na sometimes wanachukulia ni kitu cha kawaida. Kuna wakati ambao alikuwa anategemea kupata kitu fulani, alafu wakati kitu kinakaribia pap, alafu kinapotea, au anaona kabisa pale ndo ninapotakiwa kufika. Moja ya kitu ambacho tunaweza tutaangalia baadaye kuhusiana na ile tatizo, moja ya mtu ambaye alipitia hii changamoto ni Musa. Musa anaiona Kanaani ile pale, lakini hakuingia. Mungu hakumruhusu kuingia. Maana yake nini? Amekaribia mpenyo, alafu milango imefungwa bap. Alafu hichi kitu kuna wakati watu wengine wanafikiria kwamba ni jambo la kawaida. Mara nyingi shetani ana tabia ya kuzuia watu wasiingie kwenye maeneo ambayo walitakiwa kumiliki. So kuna mahali Mungu anataka ufike, unaiona Kanaani yako ile pale, alafu unapandishwa juu ya mlima, alafu unaanza kuoneshwa ile ndio Kanaani ambayo ulitakiwa uingie, lakini hauingii. Na kuna watu wengine kabisa nilizungumza siku ya jana, unaahidiwa kabisa kesho nitakupa pesa. Saa 11 asubuhi aliyetakiwa kukupa pesa anakutumia message, lile jambo letu alitawezekana. Na tayari ulishapanga budget ya kila kitu ya kwamba kesho nitafanya kitu 1, 2, 3. Hicho sio kitu cha kawaida. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Kuna mtu anakuahidi kabisa kwamba mwezi ujao nitakuoa. Unaelewa ninachoongea? Mwezi mmoja kabla ya kwenda nyumbani anakutumia message, anakwambia lile jambo letu la ndoa limeisha. Bosi anakwambia kabisa kesho ukija ile kazi, ile tenda unayo ndakupa wewe. Ile kazi ndakupa wewe. Unaenda kesho ofisini, anasema lile jambo lako bado hatujakubaliana, tumesogeza mbele, tunajadiliana. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Mara nyingi shetani anawaweka watu kwenye matatizo, alafu na wao watu wanafikiriaga ni, unajua aliyesababisha hii ni mtu fulani. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinaendelea na you are very unaware. Nisikilize, maisha tunayoyaishi ni ya kiroho, sio kawaida. Maisha tunayoyaishi sio maisha ya kawaida. Sometimes tunafikiria haya maisha ni ya mwilini tu. Unajua baba aliniahidi, unajua mama aliniahidi, unajua mjomba aliniahidi, unajua shangazi aliniahidi, unajua ndugu yangu fulani aliniahidi. No. Haya maisha ni ya kiroho. Haya maisha ni ya nini? Usipojifunza kushughulikia vitu rohoni, utakuta umebaki mahali pamoja siku zote za maisha yako. Kwa sababu shetani ni halisi. Nielewe, shetani ni halisi. Shetani sio hadithi. Unajua sometimes, mara nyingi nimekuwa nikifundisha nawaambia, unaweza ukajifunza tukiwa tunaomba. Tunasema shetani anguka, mapepo anguka, au mtu akiwa amefungwa na nguvu za giza tunasema pepo toka, alafu unamwona mtu amejitupa chini. Alafu anapokuwa amejitupa chini, wewe unafikiriaga ni kitu cha kawaida. Ile inakuonesha shetani yupo. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Wakati mwingine unakuwa umesimama, nimezungumzaga mara kadhaa, unasimama hapa, alafu jirani yako mlikuja naye yuko safi kabisa, amesimama pembeni yako. Wakati pastor anaomba, unamwona jamaa yako ameruka pa huko, anajigonga gonga chini. Jamaa si alikuwa na akili dakika 2 zilizopita, imekuwaje ameanza kujirusha? Inakuonesha shetani yupo. Sometimes Mungu pia unatakiwa ujue yupo. Umeelewa ninachoongea? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo ni lazima ufahamu ya kwamba shetani yupo na Mungu yupo. Sasa tutaanza kwa kuangalia kitabu cha Ufunuo Yohana 12 mstari wa 2, koma tutasoma na mstari wa 4. Yohana sura ya 10 na Ufunuo Yohana 12 mstari wa 2, koma tutasoma na mstari wa 4. Hapa tunaangalia habari za mwanamke mmoja ambaye alikuwa na mimba.
Na alikuwa na mimba, alikuwa tayari kwa ajili ya kuzaa mtoto. Lakini wakati anatakiwa kuzaa mtoto, kukaonekana kitu kimoja ambacho kinataka kutokea. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kwenye ule mstari wa kwanza anasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Kama vile ambavyo wewe una utungu wa kuzaa biashara, una utungu wa kwenda kupokea baraka. Umenielewa ninachoongea? Huyu mwanamke alikuwa na nini? Na utungu, na alikuwa tayari kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuzaa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kiko mbele yako na umekusudia kukizaa. Mungu kuna kitu anataka akilete kupitia wewe. Anataka atengeneze biashara kubwa kupitia wewe. Anataka kutengeneza huduma kubwa kupitia wewe. Anataka atengeneze maisha ambayo yatakuwa ni barua kwa watu kupitia wewe. Lakini angalia, maandiko yanasema mstari ule wa pili, naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu wa kuumwa. Na twende mstari wa 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Angalia mstari wa 4. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Yule joka amekaa, mwanamke amejiandaa kuzaa. Alafu maandiko yanasema joka amekaa hapa anasubiria mwanamke zaa. Umeelewa ninachoongea? Rohoni baraka zako zimeshaachiwa. Shetani anasema okay, rohoni tayari, mbinguni tayari baraka zako zimeshaachiwa. Daniel, umeshaomba siku ya kwanza, majibu ya maombi yako yameshafanya nini? Tutadili na wewe kwenye anga la pili hapa, tutakushughulikia hapa. So kuna watu wengi ambao baraka zao zimeshaachiwa, lakini kuna mahali ambapo shetani amesema tutaona kama zitakuja kwako. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Maandiko yanasema yule joka alikaa tayari kwa ajili ya nini? Maandiko yanasema alikuwa tayari kwa ajili ya ameze mtoto, ameze baraka yako. Sometimes ni ndoa. Shetani amekaa tayari, anasema ni kweli umepata ndoa, lakini hautapata kicheko kwenye ndoa. So umeruhusiwa kuwa na mume, lakini hujaruhusiwa kucheka. Umeelewa ninachoongea? Maana yake mtoto aliyetakiwa kuja kupitia ndoa yako amemezwa na shetani. Amekuja kweli, lakini sio package iliyotakiwa kuja kwako. Kuna package ya kicheko iliyokuwa takiwa iwe ndani ya mke wako, iwe ndani ya mume wako. Shetani ameichukua ile. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo shetani mara nyingi ana tabia ya kukaa wakati mpenyo wako unakaribia kufika. Anakaaga yuko tayari kufanya nini? Maandiko yanazungumza kabisa, huyu joka alikuwa na vichwa vingapi? Alikuwa na vichwa 7. Anapozungumza vichwa 7, anazungumzia uwezo aliyokuwa nao. So shetani akitaka kudili na baraka yako, anatuma vitu ambavyo sio vya kawaida. Sometimes unamwona ni mtu wa kawaida amekuja kwako. Bosi wako sio mtu wa kawaida, anaamua maisha yako, anaamua mshahara wako. So shetani anaweza kaingia ndani ya bosi wako. Ilikuwa ni msimu wa promotion, mwezi ujao uwe promoted. Then shetani anakuja anasema come on boss, hautampromote. Then anasema ile barua ya promotion imekuwa withdrawn, imeondolewa. Ulitakiwa uwe promoted, hautakuwa promoted. Mwaka ujao ulitakiwa uolewe. Kuna vikao vinakaliwa, jamaa tu anayekula ugali na maharage anasema huyu kaka hataki kuoa. So ndoa yako ilishaachiwa rohoni, lakini kuna watu ambao wanatakiwa kucertify marriage, wanasema hii ndoa haitaenda, huyu jamaa hataolewa, huyu jamaa hataoa. So kuna mtu anachukulia vitu anasema eti ni kitu cha poa tu, ni kitu cha kawaida. No, rohoni kuna vitu shetani anafanya. Wakati faida inatakiwa kuanza kuongezeka ya biashara, shetani anasimama, ana battle against you. Kuna mtu ananielewa anachoongea? Maandiko yanasemaje? Huyu joka akasimama, anasema na yule joka akasimama.
Manake he was ready for battle. Haupigani vita ukiwa umekaa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na nataka nikufundishe kitu. Lazima ufahamu ya kwamba shetani yuko serious na maisha yako kuliko wewe ulivyo serious. Shetani yuko serious na ndoa yako. Anasema hii ndoa haitaenda popote. He is very serious. Watu wengi hawajui ya kwamba adui yako yuko serious kuliko wewe. That's why wewe unapoomba umeweka mikono mfukoni. Mwenzako adui amekaa, ametoa kafara ya ng'ombe, anasema huyu jamaa hataenda. Ametoa kafara ya mbuzi, anasema huyu jamaa hataenda, hii ndoa haitasimama. Kuna mtu ametoa kafara, anasema hautaenda mahali. Wewe unakaa huko unasema Mungu wewe wa mbinguni, wewe ni mwema tu. Ni kweli Mungu ni mwema. Kuna wakati maandiko yanasema hivi, msikae kizembezembe. Anasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kufanya nini? Kushindana. Lazima ujue kuna mashindano. Unataka kuzaa mwanamke ni vizuri, unataka kuzaa biashara kubwa ni vizuri, lakini joka yuko tayari kumeza biashara yako. Shetani yuko tayari kumeza watoto wako. Umezaa watoto wazuri, lakini shetani ameshaandaa wavuta bangi, ameandaa mashoga ambao watasimama hapo wataharibu uzao wako. Then wewe unacheka unasema Mungu, yani amenipa watoto wazuri. Sometimes utaweka status, utaweka somewhere and the enemy is there. Shetani yuko pale. Maandiko yanasema tayari kwa ajili ya kufanya nini? Kumeza. Nafikiri kuna mtu ananielewa ninachoongea. Kuna mtu ananielewa ninachoongea. Lazima uwe na akili za kiroho kwamba shetani anapambana na chochote chema kwenye maisha yako. Lazima uwe na akili za kiroho kufahamu ya kwamba vita yako rohoni ni halisi. Alright. Angalia kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Huyu ni Paulo. Anasema nimefunguliwa mlango mkubwa, kuna mpenyo mkubwa huko mbele yangu, lakini there is a problem here. Kuna tatizo hapa. Anasema kuna resistance iko mlangoni. Anasema kwenye ule mlango uliofunguka, anasema wako wengi wanipingao. So tatizo sio mlango uliofunguka, tatizo ni watu waliosimama mlangoni. Tatizo ni adui aliyekaa mlangoni. Ni kweli jina lako linatakiwa lisikike Tanzania, lakini hautaenda Tanzania kirahisi. Kuna watu wamesimama wanasema no, you will never go anywhere. Shetani anasema hautaenda popote. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ni kweli huyo jamaa anakupenda, lakini kuna shetani anasema hautaolewa. Ni kweli kuna mpenyo mbele yako, lakini shetani anasema hautatoboa, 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 hautatoboa. Sikiliza, haya maisha ni mashindano. Kwa hiyo Paulo anaona kuna mlango mkubwa wa huduma umefunguka, kuna mlango wa biashara kubwa umefunguka. Ni kweli watu wamekuahidi mambo makubwa, lakini hapa katikati kuna adui ambaye mara zote anasimamaga. Na maandiko yanasemaje? Anasimama ili kupinga. Anasema lakini wako wengi. Na nisikilize, adui ulio nao ni wengi kuliko rafiki zako. Nitarudia tena, adui ulio nao ni wengi kuliko rafiki zako. Wengine ukiwaona utazani wameokoka, wengine ukiwaona utazani wanakuombeaga, na sometimes wanakuuliza hata mambo yako, unaendeleaje, mambo yako yakoje, tunaweza tukaomba pamoja. Lakini mara baada ya kuomba wanatoka hapo, wanaenda kuongea, wanasema yule jamaa usimwone vile ana matatizo ovyo sana yule. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Usione ndoa ya yule jamaa, ile ndoa haieleweki. Tena unafikiri hao ambao unaongea nao ni marafiki. Maandiko yanasema, Paulo anasema hivi, lakini pamoja na kwamba kuna mlango mkubwa umefunguliwa, anasema lakini wako wengi wanipingao. Kuna watu ambao ukikaa nao wazi hivi ni kama marafiki, wakigeuka mgongo na kisogo ndio hao ambao wanaanza kusema yule jamaa usimuone vile, hafai. Leo ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akufungue macho uanze kuona adui zako. Bwana akufungue macho uanze kuona wanaokuchukia. Pamoja na kwamba wanakuja na uso wa kucheka, Bwana awafungue wakina Ahitofeli machoni pako. Uwafahamu pamoja na kwamba wanaonekana ni washauri wazuri, lakini ndio wao watakao kugeuka baadaye. Bwana akufungue macho yako uanze kuona yeyote ambaye ni adui yako rohoni katika jina la Yesu aliye hai.
Paza ameni kwa jina la Yesu. Paza ameni kwa jina la Yesu. Sema macho yangu funguka leo. Sema macho yangu funguka leo. Sema macho yangu funguka leo. Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3, maandiko yanasema ingawa tunaenenda katika mwili lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3, ingawa tunaenenda katika mwili lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Listen to me, vita ya biashara yako haiko mwilini. Sio kwa wale watu ambao wamekaa nao tu sokoni, wenzako wanaloga usiku. Vita ndio inakuanzia. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Vita yako haiko kwenye namna ya kuonekana hivi kwa macho. Vita yako inaanzia wapi? Rohoni. Kama utakuwa na uwezo wa kudili na vitu rohoni, unakaribia mpenyo wako, vitu vinakataa. Ndio siku ambapo tutaangalia hapa, kuna watu wanafanya kazi ya kuchosha usiku kucha, alafu wakati wanatakiwa wapate matokeo, matokeo yanagoma. Nataka nikuonyeshe hichi kitu. Kuna watu wanafanya nini? Wanapambana. Luka 5 mstari wa 5. Angalia Luka 5 mstari wa 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. So angalia, tumefanya umeilea ndoa yako wakati wa kula matunda, alafu kuna mtu mwingine anakuja kula matunda kirahisi. I don't know if you understand. Shetani, umewahi kuona jamaa anakusimulia anakuambia, yaani mimi mume wangu tumepambana tukiwa maskini. Tumepambana tukiwa maskini. Tulipofanikiwa tukapata, akanikata, akanisahau, akaniacha. Kuna mwanamke mmoja anamwamini kila kitu. Kuna dada tu fulani ofisini anampa kila kitu, mimi ananiacha. Maana yake nini? Umefanya kazi ya kuchosha, tena sio mchana. Unanielewa ninachoongea? Tena sio nini? Maana yake inaonyesha namna gani ulisacrifice. Inakuonyesha namna gani ulijidhabihu. Maandiko yanasema hivi, nimefanya kazi ya kuchosha, sio kazi ya kuleta raha. Unajua kuna kazi unafanya na kiyoyozi kipo, lakini imagine mtu yuko kwenye bahari anapambana na mawimbi ili apate samaki, anapambana na baridi ile la baharini. Hakuna moto kule baharini, kwamba naota moto. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Alafu maandiko yanasema hivi, nimefanya kazi ya kufanya nini? Inaitwa kazi ya kuchosha. Maana yake nimefanya na matokeo. Alafu anasema usiku, lakini sijapata, natupa neti. Nimetumia nguvu, nimetumia muda, alafu nimesacrifice usingizi wangu usiku. Alafu anasema sijapata kitu. Ndio kuna watu ambao wanapambana na mambo, wanaona kabisa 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 nimetoa nguvu zangu kujenga hii kampuni, alafu siku ambapo anatakiwa apande malipo ndio siku ambapo bosi anamletea barua, anakuambia kuanzia leo nimekufukuza kazi. Wakati ambao anatakiwa kula matunda ya kazi yake, then the enemy is coming and begin to fight. Adui anakuja anaanza kupambana. Siku ambayo alitakiwa kula nini? Matunda. Petro anasema sikiliza bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha. So utakuta kuna watu wengi wanafanyaga kazi za kuchosha. Hujawahi kuona watu kwenye huduma wamefanya kazi ya kuchosha pamoja na huyo mkubwa kwenye huduma? Inawezekana akawa ni prophet, inawezekana akawa ni apostle, inawezekana akawa ni pastor, inawezekana akawa ni bishop. Alafu wakati wa kula matunda umefika. Hey. Anakwenda bishop anamwambia, wewe dogo, wewe ni muasi wewe, nakuona siku hizi sikuelewi elewi. Siku zote ulikuwa unanielewa wakati tunafanya kazi, wakati tumeanza chini ya mti, lakini siku ambapo kanisa limekuwa kubwa unielewi. Nisikilize, wakati wa kula matunda umefika, alafu jamaa anakutapika. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? That's why you need to pray. Kwa sababu adui acheki. Adui afanye nini? Acheki. Lazima ujue kuna matokeo ili ule, kuna mavuno ili ule, unakula kibabe. Umeelewa ninachoongea? Kuna matokeo ili uyapate, unayapata kibabe. Listen to me, nikuoneshe kitu kimoja cha ajabu sana kwenye maandiko. Angalia kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Wamidian walikuwa wanawajia Waisraeli wakati wa mavuno tu. Mavuno yanapokuwa yamekuja, jamaa ndo wanakuja wanaanza kuleta vita. Hawaji wakati wa kulima. Hawaji wakati mahindi ndio yanakuwa kuwa. Hawaji wakati vitu ndio vinaanza.
Wakati wa mavuno. Wakati wa mavuno magonjwa yanakuja. Wakati ambapo ulitakiwa ukae uwe unakula, ndo wakati ambao unaanza kuugua. Wakati ambao ulitakiwa uwe una drive, ndo wakati ambao unaanza kuugua. You cannot drive anymore. Hauwezi ukaendesha gari tena. Kwa sababu gani? Shetani amekuja amekuattack. Wakati wa mavuno unapokaribia, adui huyo pop, pop, anataka. Katika jina la Yesu aliye hai, hakuna adui atakayekula mavuno yako kwa jina la Yesu. Hakuna adui atakayekula mavuno yako katika jina la Yesu aliye hai. Paza ameni kwa jina la Yesu. Paza ameni kwa jina la Yesu. Paza ameni kwa jina la Yesu. Haleluya. Natamani hizi siri za kiroho mzijue. Shetani hapiganagi kila wakati. Kuna misimu ya shetani kupigana. Umeelewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Angalia kitabu cha Waamuzi sura 6 mstari wa kwanza. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midian, wana wa Israeli walijifanyia mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. So imagine wana wa Israeli, watoto wa Mungu, wamefanya nyumba za mashimo. Watu waliotakiwa wakae kwenye nyumba wanakaa kwenye nini? Watu waliokuwa wanatakiwa waenjoy maisha wameshatoka Misri, wanakaa kwenye nini? Come on. Umeongea vizuri mke wangu mzuri. Mashimo ya wapi? Angalau mashimo ya mjini, wamechimba mjini. Mashimo ya wapi? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Umewahi kukutana na watu ambao walitakiwa wabarikiwe, lakini maisha yao hayafanani baraka. Ukiwakuta, yaani unakuta wamechakaa. Unamwambia ndio wewe uliokuwa unafanya kazi kwenye ile kampuni, ndio wewe uliokuwa unafanya kazi kwenye kile kiwanda, ndio wewe uliokuwa unafanya kazi kwenye ile benki, ndio wewe uliyeanzishaga ile taasisi ya fedha. Come on. Maisha yao ni kama watu wanaokaa wapi? Milimani. Tena milimani wapi? Mashimo. Angalia. Mstari wa 3. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Come on, come on. Haya, mstari wa 5. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao na ngamia zao pia, walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Imagine kipindi cha mavuno, wanakuja wanavuna ng'ombe, wanavuna mashamba. Maandiko yanasema tena walikuwa hawaji wachache. Kipindi cha mavuno shetani hajagi na mapepo machache. So usifikiri wakati unaona vitu vinatakiwa vichanue ndio wakati ambao unatakiwa kuparakatishi. Leskapratakapa. Unatakiwa uwe unaomba kwa namna isiyo ya kawaida. You wake up in the night. Wakati unaona miradi inaendelea ndio wakati ambapo unaamka unasema, devil, you cannot touch me. You cannot touch me. Hujai kuona kuna mtu amefanikiwa, ameshakuwa tajiri, alafu akafia chooni? Umeelewa ninachoongea? Kuna mtu anaanguka chooni na stroke. Kwa nini na stroke chooni? Mapepo yamekuja mengi wakati wa mavuno. Shetani hajagi wakati ambapo hauna kitu. Ukiwa hauna kitu, nikwambie ukweli, shetani hana mpango na wewe. Wala usije kusema shetani anashughulika na mimi. Ashughulike na wewe, una nini? Shetani anaangalia wakati ndoa yako inang'aa, wakati biashara zako zinang'aa. Maandiko yanasemaje? Shetani akaamka, hawa wa Midiani wakaamka, wakaenda kwa wana wa Israeli. Wakaenda wakiwa kwa wingi kama nzige. Umewahi kuona senene wakiwa wanasafiri? Umewahi kuona mapanzi yakiwa yanasafiri yako mengi? Come on. Maandiko yanasema hivi, hawa maadui walikuwa wanaingia kipindi cha mavuno tu. Wanachukua ng'ombe, wanachukua punda, wanachukua kila kitu cha wana wa Israeli, wanaondoka nacho. Waisraeli wanachoambulia ni kukimbilia kwenye mashimo. Wanakaa wapi? Mashimoni. Katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo degree uliyosoma Lazima ikuzalie matunda katika jina la Yesu. Hiyo masters uliyosoma lazima ikuzalie matunda katika jina la Yesu. Hiyo huduma unayofanya lazima ikuzalie matunda katika jina la Yesu. Hautakuwa mtu wa hasara kwenye maisha. Nikwambie ukweli, inahitajika watu wababe kuweza kupigana na Wamidian. Inahitajika watu wababe. Lazima usimame rohoni. Shetani utaondoka na watoto wangu. Shetani utaondoka na mke wangu. Shetani utaondoka na faida ya biashara yangu. Umewahi kuona mtu ana duka kubwa alafu hilo duka limpi faida yote? Ukimwangalia mtu unaweza kusema jamani tajiri, mbona duka ni kubwa? Kumbe kila akipata faida anaenda kununua madawa, anakunywa madawa, ana magonjwa ambayo hawezi akamwambia mtu. Anateseka kwa sababu akiwaambia watu watajua huyu jamaa ameshakaribia kufa huyu. Tuanze kupambania mali zake. So hamwambii mtu, anachukua pesa zake. Mtu anasema mbona jamaa kama anafanya biashara kubwa na halafu aendelee. Kumbe rohoni shetani ameshatuma wa Midian. Sometimes wa Midian ni magonjwa. Sometimes wa Midian ni marafiki wabaya wa mume wako. Wanakuja wakati mume wako ameshapata pesa. Wanaambia kwa nini unaenda nyumbani mapema wewe? Si kaa pamoja hapa tule kuku wote tunywe na juice tuwe. Mume wako akasema mimi sinywi pombe, sinywi pombe. Ila anatumia pesa vibaya. Anarudi nyumbani amepangusa mdomo hivi. Sasa mimi sijisikii kula. Sijisikii kula. Yeye ashakula kule. Wewe nyumbani huku umechochea maharage mchana kutwa kwa kuni au mkaa. Unanielewa ninachoongea? Alafu kuna mjinga mmoja anakula vya kwako. Katika jina la Yesu aliye hai, mali yako haitaliwa kijinga. Nasema mali yako haitaliwa na wapumbavu. Nasema leo katika jina la Yesu, hakuna Midian ambaye atachukua cha kwako. Tunasimama leo kama mashujaa. Hakuna Midian yoyote atakayepanda kuja kuchukua cha kwako katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna adui yoyote ambaye atasimama kula mavuno yako. Wakati wa mavuno ya biashara yako, hakuna adui atakayekula mavuno yako. Wakati wa mavuno ya ndoa yako, hakuna adui atakayekula mavuno yako. Hautafanya kazi ya kuchosha usiku kucha na usipate kitu. Katika jina la Yesu utakula faida yako. Nasema utakula faida yako. Nasema utakula faida yako. Hautakaa kwa hasara, hautakaa kwa hasara, hautakaa kwa hasara katika jina la Yesu aliye hai. Pazame, pazame, hautakula kwa hasara. Hautakaa unatia huruma kwenye ndoa kama wewe ndio umemsindikiza mtu. Haya, nasema hivi, hautakaa kwa kutia huruma from today. Yeyote ambaye amesimama kama Midian, hayaka baratayaba, tunatangaza judgment rohoni. Nasema tunatangaza judgment rohoni. Yeyote ambaye amesimama rohoni, apigane na wewe, apigane na ndoa yako, achukue mavuno yako. Come on, come on. Hakuna joka ambaye amekaa ili ameze mtoto atakayefanikiwa katika jina la Yesu. Kila joka tunakata kichwa chake. Ayaka balatayaba elebra kata yagada, tunakata kichwa chake leo, tunakata kichwa chake leo. Yeyote ambaye amekaa rohoni, yeyote ambaye amekaa rohoni, anataka kula mtoto wako, anataka kula biashara yako, anataka kula faida yako. Yeyote ambaye amesimama rohoni, anakusanya mavuno yako, analeta magonjwa, analeta magonjwa, analeta mashambulizi. Yeyote ambaye amesimama rohoni hatafanikiwa, hatafanikiwa, hatafanikiwa. Leo tunasimama kwenye mahakama ya mbinguni, tuna hukumu yoyote, tuna mahukumu yoyote aliyesimama ili achukue vya kwako. Alaka baratasa elebrakatata eleparakatia elekwataladaba eleperatai eleperatai eyakabalada. Hakuna shetani, hakuna mapepo, hakuna mamlaka za giza zitakazosimama na kula cha kwako. Hakuna mwanamke yoyote ambaye atasimama kuchukua mume wako. Ayada barada yadabai ayapai. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nasimama leo rohoni, natangaza hukumu juu ya yeyote aliyesimama achukue kilicho changu. Nasimama rohoni, natangaza hukumu kwa yeyote aliyekalia miradi yangu, anayekula faida yangu. Nasimama rohoni leo, natangaza hukumu juu ya mtu yeyote Aliyeuvaa mwili anayechezea ndoa yangu, nasimama leo rohoni. Yeyote ambaye amekaa kama joka, ameze mtoto wangu, ameze faida yangu, ameze kazi yangu, ameze ndoa yangu, hatasimama, hatasimama katika jina la Yesu. Fire prayer in the name of Jesus. Ayapalakataya elebrakatalabada elekatelebalada elefrekatelepelata elebrakatamakada elepelakadua shagara elepeladia elebrakataba acheriatai. Acha kumwonea huruma shetani ambaye anachezea watoto wako. Acha kumwonea huruma shetani ambaye anachezea afya yako. Ayakapaladaya elepelakata elebrakataba. Shetani hana huruma na wewe. Elefreketea elepekadiapa elebrakatama arapakataba. Arise with power. Eshadaba elebrakataba elakatayaba eleperadaya eleperadias shadadadada shadadadada elabrakataba elakatayaba elapalakata elakatalaba elakataya.